In the Page of History leo imekuandalia makala ambayo mahusus kwa ajili ya kujulisha juu ya maziwa au mabwawa ambayo yapatikanayo katika nchi ya Tanzania. Mabwawa ambayo yaliyo makubwa. Mabwawa hayo ambayo ni yenye kilomita zilizo kubwa na maambataniko yake yapo baina ya nchi na nchi. Bwawa moja lilofahamika kwa jina ambalo Lambo la Kihaisa au Lambo la Kihasi. Bwawa hilo lipatikanalo Tanzania katika mkoa wa Morogoro linazalisha umeme kwa njia ya mvuto au maji kwa msongamano uendao kwa kasi zaidi, ambayo maji hayo yana nguvu, yani kwa mvutano ulio mkubwa, gravity, mvutano ambao wa maji yaliyokuwa yasongamanayo katika bwawa hilo ambalo la Kihasi. Bwawa hilo ambalo linazalisha umeme zaidi ya watts milioni 180 sawasawa na watts bilioni 45. Pia kwa hali ya kawaida tu huzalisha umeme kwa milioni watts 33. Hii hupelekea kuchangia umeme kwa hadhi ambayo iliyopigwa hesabu ya watts 13, yani watts milioni 13, ambazo hizo husaidia pia kwa nchi ya Tanzania kupatikana umeme. Bwawa hilo ni kubwa ambalo linapatikana katika nchi ya Tanzania huko katika mkoa wa Morogoro. Hapo hupatikana pia watu ambao wanaovua kwa ajili ya bwawa hilo kujipatia samaki ama kujipatia mahitaji yao ya kawaida. Ziwa la Lake Victoria ambalo hilo maambataniko yake yaliyokuwa yameunganika katika mfumo ambao uliokuwa hali yake halisi. Hali yake halisi, basi ziwa hilo limeungana na nchi ya Uganda pia na nchi ya Kenya. Ziwa hilo ni kubwa ambalo pia humo hupatikana samaki ambao waliokuwa wanatambulika kwa jina ni sangara, ama humo pia hupatikana uzalishaji wa umeme na usatu kufanya mambo masuala mazima ya kusafiri. Lake Victoria, bwawa hilo ni kubwa, pia lipo katika nchi ya Tanzania ambalo limeungana na Uganda na Kenya. Ziwa Tanganyika, hili ni katika maziwa ambayo yaliyounganika kati ya nchi zilizo nne: Democratic Republic of Congo, Burundi na Zambia. Hii ni In the Page of History imekupa makala hii. Bwawa hilo ni kubwa. Ziwa Tanganyika inatajwa ni katika ziwa ambalo lililokuwa lina ukubwa wa zaidi wa kilomita milioni 45. Hili ni ziwa lililokubwa zaidi kabisa. Kina chake cha maji ambacho kilotambulikana kwa kwendea chini ama kwa kwenda kuzamia, basi kina chake ni kirefu, kinatajwa ambacho watu wengi ambao wataalamu wa masuala mazima ya uzamiaji walitoa result ya kwamba ina kina cha maji kilichoendea chini ni zaidi ya kilomita milioni 45. Hii kwa mujibu wa nchi zote zilikaa na kutoa tathmini hizo. Kati ya nchi hizo ni Kongo na Burundi na Zambia. Ziwa Natron pia hilo hupatikana katika nchi ya Tanzania. Ziwa Natron hilo pia ni katika ziwa ambalo ni kubwa, na hapo pia ziwa hilo hupatikana mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wanadamu. Ziwa Chada mkoa Katavi, hili pia ni katika ziwa ambalo lililo kubwa. Ziwa Lutamba mkoa Lindi, pia Ziwa hilo lipo katika maambataniko yake pia yaliyo makubwa. Na maziwa mengine ambayo nikiyataja basi itakuwa ni katika maziwa yaliyo mingi, na itakuwa dakika zetu ambazo za kutoa simulizi hizi pia zitakuwa zimepotea. Hapo utapata mashiko ya kwamba ziwa la Kihaisa hili ambalo ni ziwa lililo kubwa ambalo pia husaidia kugawa umeme zaidi ya megawatts milioni 80 ambazo na 8 au milioni 180 kwa hali ambayo endapo maji yale yatakuwa yameongezeka au maji hayo huwa kwa msongamano ulio mkubwa, basi hupelekea kuzalisha hadi watts milioni 44 au kupelekea kuzalisha watts endapo maji hayo yatakuwa na nguvu kubwa na mmiminiko uliokuwa hali halisi yake iliyo kubwa zaidi, basi huzalisha watts milioni 241, au kwa hali ya kawaida tu basi huzalisha watts milioni 33. Hizi ni watts ambazo zilizokuwa zimepigwa hesabu kwa watts za kawaida tu. Hapo basi hupelekea umeme kushuka kwa ajili ya watts zile kupungua nguvu na bwawa lile kuwa kutokuwa na msongamano wa maji ambayo yaliyokuwa ambatanishi zaidi. Hapo umeme kupelekea hushuka, na pia vile vile baadhi ya vyombo ambavyo viliokuwa vinatumia umeme mkubwa, hivyo pia navo hupungua kasi ya kufanya kazi ama kuzima kabisa kutofanya kazi. Hapo vitu ambavyo vilikuwa vinatumia watts kuanzia input 20,000 ama input 200,000 kushuka na pia au kutofanya kazi zaidi kama ilivyokuwa ikifanya kwa ajili jinsi ilivyokuwa upatikanao umeme huo kwa hali ambayo ya hali ya juu zaidi, zaidi ya watts milioni 245 na kushuka pia kwa watts milioni 300 ama milioni 1. Hii pia hupelekea kwa umeme kutokuwa katika standard ambayo itatikanayo zaidi. Basi ili umeme uwe katika standard ambayo iliyokuwa ni ya juu na pia ipatikanayo umeme zaidi, hii basi inatakiwa kuwa iwe na megapixels zaidi ya watts bilioni 835. Hii hupelekea pia kuwa umeme huo kuwa mkubwa zaidi na pia kuwa tegemezi kwa watu wengine ambao pia wahitaji nao wa umeme. Umeme pia huzalishwa katika sehemu ambazo zilizokubwa, mabwawa yake ambayo yaliyo makubwa nchini Afrika, mabwawa ambayo yaliyokuwa yameambatanika nchini Ethiopia, ama mabwawa ambayo yaliyo makubwa ambatanizi na nchi ya Kongo. Hii hupelekea watu wengi kufanya inspection ama kufanya research kwa ajili ya wataalamu ambao walikuwa wamewekwa zaidi kwa mfumo uliokuwa na hali halisi, jinsi walivyokuwa wakifanya eksperimenti hizo, jinsi ya kupata maambataniko makubwa ili wapate kutoa result zilizokuwa na mashiko zaidi jinsi ya umeme upatikanao nchini Afrika. Afrika ni katika sehemu ambazo pia zenye sehemu kubwa ambazo za kuzalisha umeme, jinsi maji yale dondokaji, maji yale yabubujikayo katika majabali yaliyo makubwa ambayo maji hayo huenda kwa kasi zaidi. Hii husaidia umeme kupatikana kwa hali ambayo ya haraka endapo maji yale yatapokuwa yana mabubujika zaidi. Pia hupa umeme nguvu na kupatikana kwa hali halisi. Maji pia ni tegemezi katika sehemu ambazo mbalimbali ambazo anoishi mwanadamu, ambazo sehemu hizo mwanadamu huweka tegemezi, ambazo sehemu hizo wanadamu wengi hukusanyikana, basi hapo sehemu hiyo pia maji hutakikana, kwamba maji ni katika kimiminiko ambacho kilichokuwa chenye thamani. Maji asilimia 999 basi Ni katika sehemu muhimu kabisa ambayo ya mwanadamu, katika sehemu ya nyanja ama sekta mbalimbali zilizokuwa ambatanizi na maisha ya mwanadamu. Maji ambayo yapatikanayo duniani basi inatajwa na wataalamu ambao waliokuwa wa simulizi zilizotajwa katika masuala mazima ya watu hao wa ambao waliofanya research katika sehemu ambazo waliokuwa wana utaalamu nazo. Wataalamu hao wa maji duniani wamesema maji mengi ambayo yaliyozunguka dunia basi asilimia 99 ni maji chumvi. Maji hayo hujitengeneza digestion chini ya ardhi, basi humo hupatikana mchujo ulio ambao mahususi kwa ajili ya kuwageuza maji hayo na kuyafanya maji hayo katika sehemu ambazo za maji ya hali ya kawaida, na vile vile maji mengine hujigawa zaidi katika sehemu ya maji ambayo ni maji chumvi. Hii hupelekea hata maji ambayo yabubujikayo kwa mvua, maji hayo kuenda kwenye miamba ambayo ya chini, na miamba hiyo basi pia hugawa maji hayo kwa upande ambao uliokuwa mahususi. Maji hupelekea katika sehemu nyingi kutajwa kuwa ni katika kimiminiko ambacho kilicho muhimu kabisa. Ni kimiminiko muhimu kabisa. Maji hupelekea watu wengi ili kusamini kimiminiko hicho cha maji kilichokuwa na nguvu zaidi. Basi inatajwa katika hali halisi ambazo watu wengi hufanya maji ili wayathamini zaidi kwa ajili ya umuhimu huo ambao katika hali ambayo pia iliumbiwa dunia. Maji yamezunguka dunia nzima ambayo pia inatajwa kwa kipindi hicho kilichokuwa ni cha zamani zaidi, basi maji ilikuwa ni katika sehemu kubwa ambayo imeteka dunia. Katika sehemu zilizo nyingi ambazo simulizi zinaelezea kuhusu maji ama mabwawa au bahari ambayo izungukayo dunia, basi inatajwa upande mkubwa ambao uliokuwa umetawala katika dunia basi ni maji. Maji hufanyiwa kila kazi, ama maji kimiminiko hicho ambacho chenye thamani zaidi. Hii hupelekea watu wengi kufanya inspection katika sehemu ambazo husika ili kupatikana masuala mazima ambayo yaliyokuwa ambatanishi zaidi na kutoa nguvu katika vipengele ambavyo vilivyo vikubwa, simulizi nyingi ambazo zilizokuwa zikisimuliwa kwa kipindi hicho, simulizi ambazo zilokuwa zina uhali halisi zilizokuwa na nguvu zaidi, basi pia hutoa nguvu katika nguvu zile zilizokuwa na katika vitabu. Basi pia huelezea jinsi ya nguvu ya maji ilivyokuwa kipindi hicho cha dunia ya mwanzo. Maji yametawala katika dunia, ndio maana hufanyiwa kila sehemu vitu vya msingi ama husaminiwa. Maji hutoa sehemu huduma zilizokuwa kubwa. Maji pia hutumika katika masuala mazima ambayo ya ujenzi, ama maji hutumika katika sehemu ambazo watu huogelea. Maji watu hutumilia pia kwa masuala mazima ambayo kwa kupikia, na pia maji hupelekea watu wengi ambao wataalamu wa masuala mazima ambayo ya masuala ya umeme pia hutumia maji kwa kufulia mafulio yaliyo makubwa. Hayo ni mabwawa tuliyoyataja hapo punde ambayo ya kufulia umeme duniani. Hayo ni maji ambayo yaliyokuwa na nguvu zaidi. Maji hayo huwa na msombo ulio mkubwa na mzunguko wake huo ni mpana, na pia nguvu yake ibubujikayo juu ama kwenye majabali yaliyo makubwa pia huwa ni mkubwa zaidi. Hapo hupatikana nguvu ya mvuto ulio mkubwa na kusukuma umeme kwenda juu. Umeme huo ambao hujipeleka zaidi katika masuala mazima ya kujifanya digestion na pia kusukuma msukumo ulio mkubwa na kutoa spark. Spark ile ambayo huenda kupiga pale katika kile kianzilishi cha umeme. Hicho hupa supply katika sehemu ambazo husika ya kuhifadhi ama kusolve ile high power ya ule umeme na pia kufanya usambazaji uliokuwa na nguvu zaidi. Hapo Umeme hujisolvu na kwenda kukaa katika kihimili chake hapo na kungojea muamuru ili au umuru ule umeme uanze kugawika katika sehemu zake maalumu zilizowekwa. Umeme huzunguka katika vihimili ambavyo vilivyowekwa jinsi ya umeme ule utavyokuwa na gawio ambalo katika sehemu zile za msingi zilizowekwa maalum kabisa. Hii inapelekea watu wengi kufanya umeme ni katika sehemu anzio lao la kazi. Umeme pia hutumia watu kwa kuonea umeme huo ugawi kwao kwa asilimia ambazo zilizo nyingi kwa mfumo ambao uliokuwa na muhimili wake uliokuwa hali halisi yake basi yakinifu. Basi watu wengi hufanya masuala hayo katika ugawio wa umeme, jinsi wataalamu wanavyofanya njia hizo ya kufanya umeme kuwa una kipoozo ambacho maalumu. Kipoozo hicho hupelekea umeme huo kutokuwa mkubwa, umeme huo ambao utokuwa na asilimia ambazo zilizo ndogo katika kusupply, na endapo umeme utakosewa kupelekwa katika sehemu zile vya vihimili ambavyo vilivyowekwa, basi hupatikana spark iliyo kubwa na kupelekea supply ya umeme ile ambayo ni power silver hiyo ambayo pia nao huungua. Endapo itaungua, basi hupelekea katika sehemu ile watu wanaoishi kupata hasara kubwa, na vitu vingi ambavyo vitumiavyo umeme huungua kwa ajili ya umeme ule ulivyokuwa na high power na kutokuwa na insolver power pale ambapo kwenye zile kapasta zilizokuwa himilivu kwa ajili ya umeme. Hii au hiyo hupelekea umeme kutokuwa na kidhibiti. Basi kidhibiti hicho ambapo au kitaungua au ambapo kitakuwa kimekosewa, basi hupelekea ulimpuko ule mkubwa, mlipuko ambao utakaotokea katika sehemu ambazo watu hutumiazo umeme. Huo mlipuko utakuwa ni wa hasara na kupelekea watu wengi pia kupoteza maisha kwa ajili ya kutokuwa na tahadhari ama kutokuwa na habari au kutokuwa na jambo ambalo lishughulikiao, pia kuwa wameamini kwamba umeme ule utakuwa hauna tatizo lolote. Basi endapo umeme huo utakuwa mkubwa kwa mtu yoyote atakayeamua ama kufanya kazi au kwenda kujaribu kuwasha swichi na kutufanya matumizi ambayo ya kawaida kiumeme, pia hutoka bomu lililokubwa kwa sababu ya kapasta ambazo power insolver hizo huwa zimeshachoka katika sehemu ambavyo vihimili vikubwa ambavyo hivyo ni power supply kwa ajili ya power energy ya umeme, hupelekea sehemu ambazo zilizokuwa kuu za vianzio vya umeme pia kutokuwa na kufanya kazi zaidi, kwa sababu zile vihimili ambavyo vya umeme vinakuwa tayari vimeshakuwa collapse. Hii ni In the Page of History ambayo imekuletea makala maalumu ya somo ya masuala ya umeme. Hili ni somo ambalo mahususi kuhusu mfumo mzima ambao wa maji na jinsi ya gawio na jinsi maji yalivyokuwa muhimu zaidi katika maisha ambayo ya mwanadamu ategemeayo katika kuishi duniani. Pia na umuhimu wake umeme unaonekana. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History.